Mwanamke mwenye umri wa miaka 43 Florence Karakacha kutoka eneo la Ematiha, eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega, amewashangaza wakazi wa eneo hilo. Kisa ni kuchoma nyumba yao kufuatia ugomvi na mumewe.
Kusikia mlipuko, nikafungua mlango na nikawasha mwangaza. Kuwasha mwangaza sikuona chochote, sikuona kitu chochote. Ilikuwa kurudi kulala, nikawasha juu mwangaza, kuwasha juu ya mabati mwangaza, nikaona moshi umejaa, umefunika nyumba mzima. Hapo ndipo nilipiga nduru na baadhi ya vijana ndugu zangu wa babangu mwingine walitokea kukuja kunipea usaidizi.
Kulingana na taarifa za awali kutoka kijiji hicho, mshukiwa aliripotiwa kupandwa na hasira baada ya kugundua kuwa mumewe anapanga kuoa mke mwingine.
Mzozo ya huyu mama na bwana yake inatokana ya kwamba ati huyu jamaa ameoa bibi wa pili, na katika itikadi za Waluhya mwanaume anaweza oa hata bibi 10. Shamba iko hapa, huyu mwanamke anaweza lima shamba na alishe watoto yake. Bibi ya pili pia anaweza lima shamba alishe watoto yake. Bwana yake hakuwa amemfukuza kwa hii boma.
Kulingana na mtoto wa mshukiwa Rayton Lubanga, mamake amekuwa akimvamia mume wake Bramwel Lubanga mwenye umri wa miaka 52 na kumtishia kutenda uhalifu.
Kuna wakati mwenyewe ameapa kwa kinywa chake akisema lazima bado hajafanya kitu, atakisha nyumba zote zimechomwa ama mama yule mke mwenza ameuliwa. Nahofia sana usalama wa babangu mzazi ambaye ni yeye anawindwa.
Wakazi hata hivyo wamemtetea mwanaume wa boma wakidai kuwa mwanamke huyo ana tabia za kutiliwa shaka.
Tumeshangaa, hata sisi tumechoka na hiyo maneno. Hata kama mtu ameoa bibi, hata kama sio bibi, hawezi kufanya hiyo maneno.
Hiyo vita imetokezea, ameuma ndugu yangu mtomo, na tena amekimbilia kwa serikali, ameenda amemshika, amemweka ndani. Na huyu ndiye alitangulia kwenda hospitali, wakasema wacha apone kwanza ndio tutaongea.
OCPD wa Navakholo Richard Omanga amesema kuwa wanamzuia mtuhumiwa kwa mahojiano zaidi huku uchunguzi ukiendelea. Harriet Chimea, runinga ya K24.